Hujambo mtazamaji wa UBC TV na kukaribisha katika taarifa hii ya habari. Naitwa Bella Masangano na tunaanza na habari ya kwanza ambayo inasema kwamba mawaziri wapya walioteuliwa na Rais Yoweri Kaguta Museveni wameanza kuapishwa leo katika uwanja wa Kololo mjini Kampala. Miongoni mwa walioapishwa leo ni meja mstaafu Mheshimiwa Jessica Alupo ambaye ni makamu wa rais na pia waziri mkuu nchini Robinah Nabbanja ambaye pia ni kiongozi wa masuala ya serikali bungeni.
Baryomunsi Chris, swear in the name of Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Dr. Baryomunsi Chris, being appointed a minister of Uganda, swear in the name of the Almighty God that I will at all times well and truly serve the Republic of Uganda in the office of a minister.
I, Hajat Minsa Kabanda, being appointed a minister of Uganda, swear in the name of Allah that I will at all times well and truly serve the Republic of Uganda in the office of a minister, and that I will support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established, and that I will, to the best of my judgment, at all times when required, freely give my counsel and advice to the President of Uganda and
All of you on being sworn in today. And I congratulate all the people of Uganda for having successfully held the elections in spite of the corona epidemic and having held the elections peacefully, although some people were trying to bring violence, but we had peaceful elections which were mainly virtual. The campaign was mainly virtual. You remember some people were refusing to campaign virtually. They were trying to gather people. And you see what has resulted from that. You have seen how many people have died. When we were telling them, please campaign, but campaign through the radio. Don't endanger people. But some people didn't listen. And you see what has come out of that. But I congratulate Ugandans for having held the elections in spite of all those challenges. Now we have got a parliament for the next 5 years, and now we have got a cabinet. So we are set now. This ceremony was to swear in, it is part of the constitution. We shall therefore have our first cabinet meeting next Monday, the Monday in Entebbe. Because cabinet meetings are allowed so that the country keeps running in spite of the lockdown.
Mashirika ya usalama nchini yametoa onyo kwa watu ambao huwashambulia walinda usalama wanapokuwa katika kazi zao za kuimarisha ulinzi na usalama katika vituo mbalimbali vya ukaguzi. Mashirika hayo yamearifu kwamba yako tayari kutumia nguvu zaidi kuwakabili wahalifu hao.
Tarehe 14 mwezi huu, afisa mmoja wa polisi wilayani Kabarole alilazimika kumpiga risasi mwendeshaji wa bodaboda ambaye alijaribu kumgonga baada ya mwendeshaji huyo wa bodaboda kupuuza masharti ya kumtaka asimame ili afanyiwe ukaguzi. Msemaji wa jeshi la taifa la UPDF Brigadier Flavia Byekwaso anaarifu kwamba maafisa wao wengi wamepata majeraha makubwa na wengine kupoteza uhai wakiwa katika kazi zao za kuimarisha ulinzi na usalama maeneo mbalimbali nchini.
The soldiers under such threats will have no option but to defend themselves. And this is very important because we've had cases of why soldiers do this, why should soldiers have to shoot. But where soldiers are conducting their patrols, they are doing their work, and people are pelting stones at them.
Waendeshaji wa bodaboda wanaongoza kwa uvunjaji wa masharti ya kutotembea kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11:30 asubuhi.
Cases of continued abuse by some individuals who deliberately clash with security, specifically attempting to ride through checkpoints or knock security personnel with prior meditation. This one we have seen circumstances of such defiance. The security people are left with no option but to apply the necessary force as far as practicable.
Wasimamizi wakuu wa polisi wa maeneo mbalimbali nchini wamepewa maagizo mapya katika uimarishaji wa masharti dhidi ya COVID-19. Kulingana na msemaji wa jeshi la polisi nchini Fred Enanga.
Of course, we've been pleading with the public to follow SOPs, but we have reached a stage where these endless reminders must stop in exchange for stricter enforcement. Therefore, for emphasis, all our frontline officers have been given guidelines to follow at checkpoints and how to verify the barcodes on all stickers that have been issued by the Ministry of Works and Transport.
Polisi imeonya wanasiasa ambao wanajaribu kuchochea upuuzwaji wa masharti dhidi ya COVID-19 nchini.
Already we've gotten intelligence of members of the opposition inciting traders, especially in Kampala, to forcefully reopen their businesses against the lockdown directives, especially in Kikuubo, the shopping malls in Kiseka, and so on and so forth, even in Makindye. These meetings are conducted in markets under the guise of sensitizing the public against the SOPs.
Nao maafisa wa polisi wanaotumia ofisi zao vibaya wamepewa onyo kwamba wanafuatiliwa.
It has been very clear from the Inspector General of Police, the habit of using security jackets in cars on non-official business must stop. Our alert squads are ready to counter all forms of professional misconduct by members of the security agencies.
Tangu Rais Museveni atangaze amri ya lockdown kwa siku 42 zijazo kuepusha kuenea kwa COVID-19, watu 850, magari 600 na pikipiki 2762 zimekamatwa kwa ukiukaji wa masharti dhidi ya COVID-19. Leo ikiwa ni siku ya tatu tangu amri ya kutotoka nyumbani ama lockdown itangazwe na Rais Yoweri Kaguta Museveni kuepusha kuenea kwa COVID-19, polisi katika jiji la Kampala imekimbizana na wafanyabiashara waliofika jijini wakitaka kuendeleza biashara zao. Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyokuwa.
No congestion in Kikuubo or any other place downtown shall be entertained anymore. Those on foot are equally violating the rules. People should remain in their homes. I want to inform you that we know how some of you are coming into the city. Some of you are using trucks and even ambulances to come to town. Please, we are warning you to desist from doing this. We are engaging The leadership of Kikuubo, and this evening we are going to meet to establish whether it is possible to allow them to go and do that. We have not yet decided.
Wakati wa kimbia kimbia hiyo, polisi walizozana na polisi mwenzao ambao alikuwa akilinda duka moja la kijumla kwenye jengo la Ham Shopping Mall. Mzozo huo uliibuka baada ya polisi huyo kutaka kuwafyatulia risasi mapolisi wenzake waliokuwa wakikimbizana na wafanyabiashara kufika katika duka la jumla alikokuwa akilinda na kutaka duka hilo kufungwa kuepusha mpambanano, akisema kwamba yeye alikuwa anafanya kazi yake ya kuwalinda wanabiashara waliokuwa kwenye majengo hayo.
They are telling him, for him we wanted to fight. For him we wanted to fight. We told him we want. Lwaki olwanyisa abasirikale oba emmundu? No, no, no. How can you point a gun? Eh? How can you open fire on our madam? Yes, sir.
Why can't you open fire on me? How can you?
No. You leave him. Why opening fire on our boss? Leave, leave. How can you open fire on our madam? We move with him. No, don't beat, don't beat. Papa, Papa, we move. Move slowly. Move with our...
I'm not illegal. I'm not illegal.
Move. No. Why don't you want to shoot a police officer? Who are you? Who are you?
Mapema leo polisi iliweka vizuizi katika barabara kadhaa za kuingia na kutoka mjini Kampala, ambapo wafanyabiashara wengi walionekana wakiomba polisi iwaruhusu kuingia mjini kutoa mali zao kwenye maduka.
Yafulumye ey'okutukwata nga tuyimiridde ku zaakeedi, tebaagala tuggyeyo ebintu ludda wa n'abamu nga Yanga n'ono wa China of Liberty basiiriza amaduuka gaffe n'omuliro. Muwuliriza bulungi. Kati olwaleero Prime Minister batuyise mu meeting, tubagamba balandiroodi bakkirize.
Wafanyabiashara ambao walijaribu kupuuza maagizo ya polisi walichapwa na kulazimishwa kutoka nje ya jiji la Kampala. Wale wenye biashara ndogo ndogo nao walilazimika kuondolewa mjini.
No, we are giving a general security. Go home. You can you go home? Go home. Go, go, go.
Eneo la kibiashara lenye pilikapilika nyingi za kibiashara la Kikuubo pamoja na vijia vya kutumika na watembeaji wa miguu kwa kawaida vinakuwa vimejawa na wanabiashara, lakini kwa sasa watu waliokuwa eneo hili walionekana kuwa wachache mno. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika jiji kuu la Kampala wakati polisi na wanabiashara walipoendelea kuzozana, huku polisi wakiwakataza wanabiashara kuingia katika maduka yao na kupata baadhi ya mali zao. Sadam Mubale, UBC Habari, Kampala.
Shukran sana Sadam Mubale kwa taarifa hiyo, na tunaendelea na taarifa zaidi ambapo hivi sasa tunaambiwa kwamba mamlaka ya jiji la Kampala KCCA imetoa mwongozo mpya wa kufuatwa na baadhi ya wafanyabiashara ambao shughuli zao ni miongoni mwa zile ambazo zinaruhusiwa kuendelea wakati huu wa amri ya kutotoka nyumbani. Yote kwa yote ni kwamba KCCA haitaki mbanano wa watu katika sehemu moja.
I want to inform you that we know how some of you are coming into the city. Some of you are using trucks and even ambulances to come to town. Please, we are warning you to desist from doing this. We are engaging the leadership of Kikuubo, and This evening, we are going to meet to establish whether it is possible to allow them to go and do that. We have not yet decided because it has serious implications, but we are engaging and we are sure we shall reach a compromise.
Hospitali ya kibinafsi ya Norvik Hospital kwa ushirikiano na jamii ya Wahindi ya Patidar Samaj ambayo pia ni asasi ya kiraia vimefungua kituo cha tiba cha COVID-19 katika barabara ya Buganda Road. Hii ni baada ya maambukizi ya wimbi la pili la COVID-19 kupanda nchini, huku hospitali za umma zikihitaji kusaidiwa kutoa tiba maalum kwa wagonjwa wa korona. Kutokana na ukali wa virusi hivyo, wagonjwa wengi nchini wamefikia hatua ya kuhitaji hewa ya kupumulia ya oksijeni. Mtaalamu wa afya Dr. Peter Katumba anawashauri wananchi kupata mlo kamili, kuimarisha kinga ya mwili na kuendelea kufuata taratibu za kujikinga na COVID-19.
The second wave of COVID-19 in Uganda has so far been described as worst among the East African member states, given the magnitude of infections and deaths reported on a daily basis. Due to the high rate of infection, majority of people have reached stages of requiring special attention like oxygen support, resulting in too limited admission facilities. Private health facilities are now trying to complement the efforts of government to provide treatment for COVID patients who need special care and treatment. The latest is Norvik Hospital in Kampala in collaboration.
Na hivi sasa nakupeleka katika studio za matangazo, kisha nitarejea na habari ya kimataifa.
Ekya COVID-19 kijja kuggwa. If we get vaccinated now, observe social distancing, wear a mask properly, sanitize or wash our hands with soap and water regularly. Together we can defeat this enemy.
Katika habari ya kimataifa, raia wa Ethiopia wanapiga kura hii leo kuchagua wawakilishi wa bunge la taifa la mabunge ya majimbo katika mtihani mkubwa zaidi kwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed, wakati ambapo vita na masuala ya usimamizi vikizuia kura kupigwa katika majimbo zaidi ya 100 kati ya 547 kote nchini. Uchaguzi huo uliohairishwa kutoka mwaka jana ndo ajenda kuu ya kampeni ya mageuzi ya Waziri Mkuu Abiy, ambaye kuingia kwake madarakani mwaka 2018 kuliashiria mwisho wa miongo kadhaa ya utawala wa kiimla na kumpelekea kushinda tuzo ya amani ya Nobel. Abiy ameutaja uchaguzi huu kuwa jaribio la kwanza la taifa hilo kuendesha uchaguzi huru na wa haki. Mistari mirefu ya wapiga kura imeshuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya mji mkuu Addis Ababa, huku usalama ukiimarishwa katika taifa hilo la pili kwa wakazi wengi barani Afrika.
Na hadi hapo mtazamaji wa UBC TV tumefikia tamati ya taarifa hii ya habari. Asante sana kwa kutizama na tuonane tena kesho.